Kuna mashimo ukienda kwa watu kuwaombea dhahabu wanasema, "Mtumishi, hapa usiombe. Shimo hili usiombe, yani wewe pita tu, kuna mambo mengine hapa." Kwa hiyo yani maanake ni kwamba hatuamini katika hicho kwenye ishu ya madini, kwa hiyo wewe pita hivi. Na kwa sababu wanajua kama na wakati mwingine nasi maisha yanatugonga, unasikia ya hii utakunywa maji. Utakunywa maji lakini usiombe, pita huko. Ni wakarimu, lakini maanake ni kwamba hawataki kuchanganya vitu. Hasa kuna mshiriki naye unamwambia kwamba tumwamini Yesu, nako haamini. Kwa mganga haamini, na kwa Yesu pia hafanyi nini? Haamini. Niliwaambia watu wa Kibada kwamba hivi mnajua maana ya imani nyie? Imani ni uhakika wa mambo ya nini? Yatarajiwayo, ila bayana ya mambo yasiyofanya nini? Kwa mfano nataka niulize swali. Nyie mnaamini hapa kuna njia? Na wauliza ndugu zangu, mnaamini kuna njia hapa? Nipite? Na unajua wanaopita ni kwamba ni hilo ubishi, yani wewe hapa kuna njia kweli hapa? Pita tuone. Na ninajua kabisa hapa nikipita kambi litageuka sura hili. Utasikia mimi niliwaambia hivi vitu vifupi ni vichawi. Au nipite kweli? Unashangaa shadi imetokea nje kule. We. Naomba niwaambie, namuomba Mungu atufikishe mahali ambapo tunaweza tukawa na neno lake kwa ujasiri na tukaliishi kwa ujasiri. Leo kuna watu wanadhani ya kwamba Biblia ni kitabu kama neno lingine. Sio kweli. Naomba niwaambie, neno lake ni halisi. Ukichukua kauli ya Yesu ukaishi nayo, umetoboa.